Bana, kutoka hapa Mwanza Airport tayari ile list ya wasanii imetua hapa kwa ajili ya Nandy Festival kwa mwaka 2021. Tayari wasanii wameingia hapa, tumemshuhudia Baba Levo, B Levo Bar, lakini Meja Kunta, Young Lunya, lakini kipande hiko hapo cha ndani tunamuona Baddest Nandy pamoja na wasanii wengine. Huyu hapa ni mtoto wa Mwanza, Mwanza Farid Kubanda Fid Q, na yeye pia nyumbani kwa ajili ya Nandy Festival ambayo itafanyika kesho pale kiwanja cha parking za Kaxi. So hivi ndivyo ambavyo Fid Q pia ameingia hapa, tutapiga naye story mbili tatu. Pia Nandy yule pale pia na tarajia kutoka hapa, lakini tunamuona Baddest pia kipande kile pale. So hivi ndivyo ambavyo wasanii wamewasili hapa na atapiga story mbili tatu pia na Fid Q kufahamu imekuwaje.
Mambo ni mazuri, watu wameamka, Nandy Festival ndio hii hapa. We here ready to rock and roll.
Okay. Sawa, Nandy mtoto wa kike amekupa nafasi, brother yake, una lipi la kuongea kuhusiana na yeye na anapopambana?
Yeah. Inajulikana kwamba game yetu sisi ni male dominant game. Wanaume ndo wanatawala na kila kitu, na pia tuna mabinti wachache, tuna wanawake wachache ambao kwenye game kwa wanapotokea, ambao wanatia juhudi kuonyesha bidii na kuchapa kazi namna hii. Sisi kama sisi au makaka zao tunakuwa hatuna budi zaidi ya kuwaunga mkono na kuwasupport. That's what I'm here for.
Okay? Sawa. Una lolote?
Okay, Fidi, labda tuambie last time kuja kufanya show Mwanza ilikuwaje na unahisi vibe la wana Mwanza kwako kama mzao wa Mwanza litakuwaje?
Hapa ndipo napotokea, born and raised hapa ndipo nimekuwa nikipa represent tangu mwanzo miaka hiyo, kabla hata haijawa jiji. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri watu huwa wanapenda tu niwepo around pia. Sometimes swala za lazima niimbe, lakini uwepo wangu tu huwa ni faraja kwa watu wangu hapa, nalijua hilo swala and that's what I'm here for. Nimekuja kupiga performance kali, lakini sana kuja kusupport kitu cha Nandy kwa sababu mimi na wish hii iwe kubwa zaidi ya hii ilivyo ya mwaka huu. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba watu wangu pia wako tayari kuja kusupport hii kitu. Kwa pamoja tunaweza kuisababisha ikawa kubwa. Tukumbuke mabinti ni wachache, wanawake ni wachache kwenye game yetu tulionao hawa hawa, tuwasupport, tuwafanye wawe wakubwa. Tunahitaji kuwa na wasanii wakubwa wa kike ambao wako stable kote kote, kisanaa, kiuchumi, kiutamaduni na mengineyo.
Sawa, asante sana kwa time yako.
Bana, tuko pamoja.
Please.
Bana, huyo ni Fid Q kutoka Mwanza, Mwanza naye pia ameweza kufika hapa, lakini tunamsubiri Nandy na baadhi ya wasanii wengine ambao pia wanaonekana kuweza kutoka hapa. So hivi ndivyo ambavyo Nandy pia amewasili hapa Mwanza Airport kwa lile jambo lake kubwa, na ni Nandy Festival mwaka 2021 kipande cha Mwanza Mwanza. Anazungumza na baadhi ya wenyeji ambao wamefika hapa kwa ajili ya kumsalimia.
Pole na safari bwana.
Poa sana. Asante sana.
Ehe, wakazi wa Mwanza wanakusubiri.
Yaani niongee nini kingine? Tumeshafika Mwanza timu nzima. Timu nyingine nayo ilishatangulia imeshafika Mwanza. Tuko hapa watu wa Mwanza. Kesho mapema sana.
Okay. Baada ya Kigoma tumefanya vizuri sana. Nini ambacho unaweza kaahidi wana Mwanza kuhakikisha kwamba wanapata labda package kubwa zaidi ya Kigoma?
Sisi kila show inavyoenda na kwenda, package lazima iwe kubwa zaidi ya hivi. Tumeandaa show kubwa, activities za kutosha. Yaani ninavyosema kwamba mtu asimiss, asimiss kweli.
Sawa, mimi niliulizwa kwa nini hawajafanya uwanjani kama walivyofanya mikoa mingine, wakaamua kufanya kwenye parking ya pale Roxy Mall.
Ile parking ni kama uwanja.
Pakubwa.
Sana.
Napata jaa.
Sana.
Nadhani kwamba kweli wana Mwanza pia ni Mwanza ni jiji la burudani unajua.
Of course ushasema jiji la burudani. Sasa hapo wanategemea nini?
Yeah, wanaona kama package kidogo itakuwa uwanja utakuwa mdogo.
Ule uwanja ni mkubwa sana. Una makadirio unaingia watu kama 10,000 na kitu. Na sisi tuna target yetu. Umenielewa? Ikipitiliza kama Kigoma tukabaki nje basi tutaomba msamaha.
Okay. Kuna kingine watu wamekuwa wakiuliza pia kuhusiana na VIP.
Yeah, lakini ya.
Kuna watu ambao wao hawawezi kuvibe kule kwa watu wengi na nini. Kigoma tukuona masuala ya VIP. Vipi kuhusiana na Mwanza?
Mwanza ipo VIP and na ni kwa watu wachache sana kiukweli. Yeah, kama yes.
Nandy, maswali bado ni mengi kuhusiana na uchaguzi wa mabinti ama watoto wa kike kuja kuperform kwenye Nandy Festival. Kwa nini umeamua kumchagua Kendo kuja kuperform kwenye jukwaa la Nandy Festival Mwanza?
Yuko special na ana kipaji, ndio maana tumemchagua kuja kuperform. Lakini pia hili swala niliweke wazi kuhusu swala la watoto wa kike. Tulivuta kidogo kuwaweka watoto wa kike katika Nandy Festival kwa hii mikoa miwili ya mwanzo, kwa sababu Nandy Festival ina siku special watoto wa kike tu, na imekaribia, kwa sababu tukitoka Mwanza tunaenda Dodoma, na Dodoma ni ya wanawake tu.
Okay.
Yeah, alipo mama.
Kama mwaka jana hiyo.
Yeah, of course.
Okay, Nandy.
Kwa hiyo na mwaka jana naikumbuka tu ilipigwa watoto wa kike, lakini kuna baadhi kwenye bendi walichanganyika.
Tanga.
Hii tutashuhudia hata bendi itapigwa wanawake tu, yaani kila kitu itakuwa ni wanawake ama inategemea?
Yaani tunavyosema wanawake, hadi mahost ni wanawake. Yaani kila kitu ni wanawake.
Mpaka waandishi.
Na ukizingatia rais wetu wa sasa hivi ni mwanamke.
Kwa hatuna kazi.
Hamna mkazi.
Okay, Nandy, Nandy, tunataka kufahamu kitu moja. Tunajua tulifungua Kigoma na huu ni mkoa wa pili. Tuambie target, malengo yako yalikuwaje? Kigoma vile tulivyokuwa tunategemea yalifanikiwa, yalizidi au kuna sehemu unaona utarekebisha Mwanza na Dodoma?
Yalizidi. Wengi wenu mliona kiukweli, mimi nilikuwa speechless kutegemea. Unajua kuna matarajio, tunatarajia kwamba tutapata watu na itashona, lakini kuna mapitilizo. Kigoma ilipitiliza, mapenzi yalikuwa ni makubwa sana. Vivyo hivyo Mwanza ni jiji lenye burudani na kila mtu anajua kabisa kwamba Mwanza wanapenda sana burudani. So tunategemea pia wonders hadi leo tena.
Okay.
Yeah.
Sawa basi.
Watu wanasubiria la mwisho hapa video. Walimuona Alikiba Kigoma, right?
Yeah.
Alafu sasa wana Mwanza walitarajia labda King atakuja tena Mwanza, kwenye listi hayupo. Sasa hebu muambie kitu kimoja ambapo kwa nini hayupo na labda surprise gani ambayo ipo kwa ajili yao.
Mimi mikoa ya watu napoenda nachukua watu wenye mikoa yao wanikaribishe. Unajua festival ni kitu kikubwa. Huwezi mwacha mtu kama Fid Q, huwezi mwacha mtu kama Koyo, huwezi mwacha mtu kama Nchama, wazaliwa wa hapa. Ndio maana nimewachukua. Vivyo hivyo Kigoma, AliKiba ni mzaliwa wa Kigoma. Ndio maana nilimchukua kama brother, akiwa Baba Levo kama brother, waende wakanikaribishe katika mkoa wao.
Sawa, Nandy, jana Gigi alihojiwa na mimi juzi nilimhoji kuhusiana na issue ya Nandy Festival na akaeleza kwa upande wake hana noma na hata kama ukimlipa vizuri atafanya.
Okay. Yeah.
Unamfikiria kwenye show yako ya wanawake hapo Dodoma?
Yeah, haichagui, haibagui. Kila mwanamke ambaye atataka kusupport, kwa sababu sisi tunatamani wawepo wote, lakini yoyote yule ambaye ataapproachiwa akiwa willing kusupport tutafurahi, kwa sababu tuna support pia, tunamsupport rais wetu Mama Samia, na sisi wanawake lazima tuonyeshe mfano kwamba tuko pamoja na mama katika hili.
Hamna kinyongo, yani hamna shida yoyote hasa upande wako.
No, hamna shida.
Na umesema kuhusiana na kumpeleka mfano AliKiba Kigoma kwa sababu ni kwao.
Nandy,
Diamond kwao ni Kigoma kupata nafasi. Je, ikitokea labda kuna mkoa mwingine mkaona anahitajika, mnaweza mkamuomba au yaani mkamchukua mimi aweze kuja kufanya show?
Yeah, inawezekana. Yeah, ni mazungumzo tu. Festival jamani, ndio kwanza tuko mkoa wa pili, mambo ni mengi. Tusubiri.
Nandy pia mkoa wa kwanza Kigoma tulimkosa shemeji yetu binafsi kwa madai kwamba alikuwa na show zake zingine, alikuwa na majukumu mengine ya kikazi, hata yeye mwenyewe pia aliandika.
Nilijua tu.
Vipi Mwanza au bado ana show nyingine, alafu show zake watu wasema waone, ulisema kwamba kuna show labda anafanya sehemu nyingine watu hawajaona labda.
No, alikuwa na show kweli Arusha and alipost I think, na hii sasa hivi tumemkosa kwa sababu ameenda South Africa.
Tugusie kidogo safari yako ya Nigeria na
Okay, safari ya Nigeria, very soon nitajua ni kitu gani ambacho kilinipeleka Nigeria. It was a very successful project ambayo nimeenda kuifanya kwa huu mwaka wa 2021. Tusubiri, yes.
Sawa, kapumzike basi.
Asante.
bana mtaka Kendo, Kendo si uko hapa.